Akiongea na EATV, katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini LATRA CCC anaelezea maeneo ambayo wanaona yanahitaji kuongezewa nguvu.
Elimu kuhusu usalama wao wa kusafiri. Ukisema watu wenye ulemavu, ukisema watu wenye uhitaji maalum, labda mtu ni mjamzito anatakiwa atembee kwenye public transport, wote wanahitaji aina ya elimu ili waweze kupata huduma nzuri. Kwa hiyo kwa kuanzia ni kwamba tuliona hili gap, uhitaji mkubwa sana katika swala la elimu katika watumiaji and consumers, na pia tuliona tuna haja ya kuongeza sasa uwezo wa kiutendaji, capacity building kwa sisi watendaji.
Kwa kuzingatia hilo, LATRA wameingia mkataba wa makubaliano wa miaka 3 na shirika la haki za kiraia ili kuimarisha ulinzi wa walaji na haki zao ndani ya sekta ya usafiri nchini Tanzania. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa FCS Justice Rutenge anaelezea umuhimu wa mkataba huo.
Kama bila miundombinu ya usafiri iliyo imara, inakuwa vigumu sana kwa taifa kufikia maendeleo endelevu, na malengo yetu hatuwezi kuyafikia kama hatuna mifumo ya usafiri ambayo inaeleweka. Kwa hiyo huu ushirikiano wetu na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaimarishwa na inatumiwa vyema kwa manufaa ya kila Mtanzania, hasa hasa wale wanaotegemea biashara na usafirishaji katika maisha yao ya kila siku, na hawa ni wengi sana. Kila mtu anatumia huduma hizi za usafiri.
Baadhi ya wananchi wanatoa maoni yao ni sehemu gani inatakiwa maboresho.
Barabara za zamani zifufuliwe kama wenzetu Kinondoni, Mwananyamala. Hii barabara kubwa, ile kule barabara kubwa, sawa. Hizi ndo zinatoa nini? Michepuko ya kutoa foleni katika barabara kubwa kuingia watu mitaani. Kwa hiyo tunashukuru kujengwa barabara hii, lakini bado tunahitaji nyingine kama ile kule ifufuke, sawa, na zingine mbele huko.
Kwenye kupitika ni mitaro ilivyojengwa. Kwa hiyo barabara hiyo moja tunatumia tembea kwa miguu, barabara hiyo hiyo tunatumia pikipiki.
Excavator wakachimba, lakini jinsi inavyokwenda mfereji unajaa michanga unakuwa mdogo. Kwa hivyo tunaomba waje, sawa. Tena huu ni wakati mwafaka, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa wasiombe tu kura zetu, lakini waboreshe mambo.
Mariam Shabani, EATV.